Ni saa 12 kamili Afrika Mashariki, sawia na 11 kamili Afrika ya Kati. Hii ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, kampeni za uchaguzi wa urais nchini Uganda zatatizwa na janga la korona, lakini kwa nini wapinzani wanalalamika?
Mr. Museveni is using COVID. So this is an extension of a narration that he must not allow anyone to access the population.
Benki ya Dunia na viongozi wa majimbo mashariki mwa DRC wazindua mpango wa kufadhili miradi ili kuwasaidia waasi waliojisalimisha kuendelea na maisha yao ya kawaida. Na leo ulimwengu waadhimisha siku ya kimataifa ya walemavu. Asubuhi njema, karibu kwa Amka na BBC. Lakini kwanza muhtasari wa habari na Phyllis Mwatee.
Naam, habari kuu asubuhi ya leo, maafisa wa usalama nchini Marekani wanasema zaidi ya watafiti wa China 1,000 wameondoka nchini wakati Washington ikichukua msimamo mkali juu ya madai ya wizi wa teknolojia kutoka China. Mnamo Septemba kulitangazwa kuwa viza za wanafunzi wa China 1,000 zilifutiliwa mbali na Marekani. Uhispania imeweka vizuizi vya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona kwa kipindi cha Krismasi na mwaka mpya. Hii ni pamoja na kupunguza vikundi katika siku kuu za sherehe hadi watu 10 pekee, ikiwemo watoto. Waziri wa afya wa Uhispania Salvador Illa ameambia mkutano wa waandishi wa habari huko Madrid watu hawapaswi kuondoka nyumbani wakati wa Krismasi.
Amplio, muy consensuado.
Makubaliano yalikuwa ya kutosha kwa kweli na yanaeleza wazi jinsi tunapaswa kuishi hasa wakati huu wa likizo. Ukiniruhusu nitafafanua kwa urahisi tu. Wakati wa Krismasi tunakaa nyumbani. Wakati wa Krismasi tunapaswa kuepuka yasiyo na umuhimu wowote na kuamua kusherekea nyumbani.
Con los nuestros.
Rais wa zamani wa Ufaransa Valery Giscard d'Estaing amefariki akiwa na umri wa miaka 94 baada ya kuambukizwa COVID-19. Giscard d'Estaing alisimamia ujumuishaji na ushirikiano wa karibu wa mataifa ya Ulaya wakati wa uongozi wake. Utawala wake pia unakumbukwa kama wakati ambapo sheria kadhaa juu ya talaka, uavyaji mimba na uwekezaji katika nguvu za nyuklia zilibadilishwa. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameambia maafisa wa afya kuanza kuwapa raia chanjo dhidi ya virusi vya korona kuanzia wiki ijayo. Akizungumza na maafisa hao kwenye mkutano uliofanyika kwa njia ya video, amesema zaidi ya dozi milioni 2 za chanjo ya Sputnik V zitakuwa tayari kwa matumizi siku chache tu zijazo.
Это дает нам возможность начать, если не массовую.
Uzalishaji huu wa ndani unatupa fursa ya kuanza kuunda chanjo kwa kiasi kikubwa kama tulivyokubaliana. Kwanza, wanaohusika sana kuipata ni makundi mawili yaliyo hatarini zaidi, madaktari na walimu. Ikiwa unafikiria kuwa tumefika hatua hii, ningeuliza ianze shughuli ya kuandaliwa kwa chanjo tena kwa wingi.
Этой масштабной вакцинации.
Shirika la Save the Children Uingereza limeonya maelfu ya watoto wahamiaji wasio na wazazi wanaweza kuwa wameathirika hasa afya yao ya akili baada ya kufanya safari ya mbali kutoka Afrika kwenda visiwa vya Kanari. Shirika hilo linakadiria kuwa zaidi ya watoto 2,000 walivuka kutoka maeneo kama Senegal na Gambia kwenda visiwa hivyo mnamo Oktoba na Novemba, mara nyingi wakiwa hawana chakula na hata mavazi. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia Mmust FM huko Kakamega, County FM Kitui na Mwanedu FM huko Milimani, Taita Taveta. Pia unaweza kutusikiliza kupitia mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Roncliffe. Tuanze na taarifa yetu kuu. Bunge la Iran limepitisha sheria ya kuwazuia wachunguzi wa Umoja wa Mataifa katika maeneo yake ya shughuli za kinyuklia na kuongeza uzalishaji wake wa madini ya urani. Sheria hiyo itaitaka serikali kurejelea urutubishaji wa urani kwa takriban asilimia 20. Caro Robi na maelezo zaidi.
Rais wa Iran Hassan Rouhani amesema anapinga kupitishwa kwa sheria hiyo ambayo inakiuka makubaliano yaliyofikiwa mwaka 2015 kati ya Iran na nchi zenye nguvu zaidi ulimwenguni ya kudhibiti mpango wa kinyuklia wa nchi hiyo kutokwenda zaidi ya asilimia 3.67 Na kuongeza itahujumu diplomasia. Bunge la Iran linataka wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wa kudhibiti silaha za kinyuklia kuzuiwa kuchunguza vinu vya kinyuklia na kuongeza uwezo wake wa kuzalisha urani katika kinu cha Natanz na Fordow iwapo vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Iran havitaondolewa katika kipindi cha miezi 2 ijayo. Vikwazo hivyo vilivyolenga sekta ya mafuta na fedha ya Iran vilirejeshwa na nchi za Magharibi baada ya Marekani kujiondoa kutoka makubaliano hayo ya kihistoria yaliyofikiwa mwaka 2015. Haya yanakuja baada ya mwanasayansi mwandamizi wa masuala ya nyuklia wa Iran Mohsen Fakhrizadeh kuuawa katika mazingira ya kutatanisha nje ya mji mkuu wa nchi hiyo Tehran Ijumaa iliyopita. Fakhrizadeh alikuwa na mchango muhimu katika mpango wa kinyuklia wa Iran ambao serikali inasisitiza kuwa shughuli zake za kinyuklia ni kwa ajili ya amani na sio kutengeza silaha za kinyuklia zinazoweka ulimwengu katika hatari. Rais wa Marekani Donald Trump chini ya utawala wake alirejesha vikwazo vikali vya kiuchumi dhidi ya Iran, akikosoa makubaliano yaliyofikiwa kwa kuyataja yenye mapungufu makubwa na yanayoipa Iran nguvu za kutengeza silaha za kinyuklia. Rais mteule wa Marekani Joe Biden ameahidi kuirejesha nchi yake kwa makubaliano hayo yaliyofikiwa wakati wa utawala wa Rais Barack Obama.
Tuelekee nchini Uganda ambapo uchaguzi wa urais utaandaliwa Januari 14 mwaka ujao. Lakini kwa sasa kampeni zinaendeshwa vipi wakati huu wa janga la korona? Hiyo ni changamoto kubwa kwa raia wa Uganda, kama anavyoripoti Isaac Mumena akiwa Kampala.
Walinda usalama wapo kwenye mitaa ya jiji la Kampala kukabiliana na waandamanaji. Wafuasi wa Robert Kyagulanyi wanataka mgombea wao wa kiti cha urais kuachiwa huru baada ya kukamatwa. Waandamanaji kwa muda wa siku 2 kuanzia tarehe 18 hadi 19 Novemba, watu 54 wamepoteza maisha baada ya kuweka vizuizi barabarani na kuchoma moto matairi ya gari. Kijana wa umri wa miaka 15 Amos hakuweza kurudi nyumbani. Hajara Nakito, mama wa mtoto.
Alifariki papo hapo alipopigwa risasi. Alikuwa kijana mdogo, bado yuko shuleni, hakuwa katika maandamano au siasa. Tulikuwa tunajaribu kwenda nyumbani, ndipo alipopigwa risasi na askari. Sikuweza kumfikisha mwanangu nyumbani.
Bobi Wine alikamatwa mashariki mwa Uganda kwa kuvunja kanuni za afya kudhibiti virusi vya korona kwa kuleta mkusanyiko mkubwa wa watu. Alifikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka na baadaye kupewa dhamana baada ya kukaa korokoroni kwa muda wa siku 2. Baadhi ya wanasiasa wa upinzani wanalaumu serikali kwa kutumia janga la korona kukandamiza upinzani katika kampeni zao. Msemaji wa chama cha FDC mbunge Ibrahim Ng'anda anaelezea.
Mr. Museveni is using COVID the same way he was.
Museveni anatumia janga la korona kama alivyokuwa anatumia sheria ya kuzuia mikusanyiko ya polisi, kuzuia uhuru wa kuzungumza na mikutano. Leo ameongeza zaidi kuthibitisha kwa kutumia kanuni za virusi vya korona kwa kila mtu. Hivyo amekuwa msimulizi wa kuonyesha kwamba hakuna mtu anayeruhusiwa kukutana na umati wa watu.
So this is an extension of a narration that he must not allow anyone to access the population.
Serikali itaendelea kulinda maamuzi ya vikosi vya usalama, amesema Rais Yoweri Museveni.
If the Honorable Kyagulanyi was arrested,
Kama Mheshimiwa Kyagulanyi alivyokamatwa, wafuasi wake wangesubiri na kwenda mahakamani kama walivyofanya baadaye. Jambo la kudhani kwamba kwa vile Kyagulanyi mwanasiasa hawezi kukamatwa, na kama polisi wakiwakamata wafuasi wao wanafanya vurugu, hiyo haikubaliki na isijirudie tena.
And if police legitimately arrest him, there will be riots, is not acceptable and must never be repeated.
Kufanya zoezi la uchaguzi katika janga la COVID-19 si rahisi. Swali baadhi ya watu wanauliza, zoezi la uchaguzi litakuwa la haki na huru? Isaac Mumena, BBC, Kampala.
Unaendelea kusikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tuelekee mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa, ambapo Benki ya Dunia pamoja na viongozi wa majimbo ya eneo hilo wamezindua mpango wa kufadhili miradi ili kuwasaidia waasi wa zamani waliojisalimisha kuendelea na maisha yao ya kawaida. Ni hatua iliyoafikiwa baada ya mkutano kati ya magavana watatu wa majimbo ya mashariki, wakati kila siku kukiripotiwa visa vipya vya mashambulizi ya waasi, kama anavyoripoti mwandishi wetu Mbelechi Msoshi akiwa Kinshasa.
Ni baada ya majadiliano ya siku 3 jijini Goma, Kivu Kaskazini, bila kutaja kiwango cha pesa ambacho itatoa, ndio Benki Kuu Duniani ilihakikishia magavana wa jimbo tatu za mashariki mwa Kongo ambazo zinakabiliwa na uasi ya kwamba itawapa kiwango cha pesa ambacho kitachangia katika utafiti wa usalama eneo hilo la Kongo ambako kunaripotiwa mauaji na utekaji nyara wa raia kila siku. Kwa mujibu wa Jean Bamanisa, gavana wa Ituri, pesa hizo ambazo zitatolewa zitasaidia kwanza kufanya miradi ya maendeleo eneo hilo.
Kwa ajili ya raia ambao wanajiunga kila mara na vikundi vilivyomiliki silaha kulingana na ukosefu ajira, na pesa zingine zitatolewa kwa waasi wa zamani ambao walijisalimisha ili waanze maisha kawaida ya kudumu.
Ulishaona inafanya mwaka moya sasa, gouvernement ya Sud Kivu, Nord Kivu na Ituri tuko natembea fasi yote pamoja. Tulikuwa na Excellence Monsieur le Président de la République Félix Tshisekedi Washington, tulisumulia na wapartenaire na sasa tukonatia programme moya kazi ya kabambi nafanya ifanikiwe. Haiko tu Banque Mondiale, iko ba partenaire mingi wanye bata intervenir na tutatia coordination ya ba intervention ya ba bailleur de fonds na gouvernement central juu ya kufata ile programme Este ya Kongo yetu iko fasi ya bulongo safi, iko fasi ya watu iko na nguvu ya kupandishe este ya Kongo juu ya kupata kimya.
Mradi huu ambao ni wa miaka 5 utakuwa chini ya uongozi wa gavana wa jimbo la Ituri, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, kulingana na jinsi ni majimbo ambazo ziko katika ukosefu wa usalama. Shirika la raia eneo hilo lina hamu kuona mradi huu kutekelezwa haraka, kwani njia kabisa ya kudumisha usalama sehemu hiyo ya DRC ni kutoa ajira kwa wahasi na vijana. John Banyene ni mwanamemba wa shirika la raia jijini Goma, Kivu Kaskazini.
Wataweza kutoka ndani ya pori, hawatarudi kule kwa sababu watakuwa na kazi ambao itawasaidia ili waweze kulisha jamii zao na kujihudumia wenyewe. Maendeleo inakimbiza vita, maendeleo inakimbiza watu wabaya, wote wanakuwa wakipata kazi. Ni kusema tunaweza kupata usalama wenye kudumu na amani.
Mbali na makundi ya waasi toka nchi jirani, kwa mujibu wa tume ya Umoja wa Mataifa nchini DRC, Kongo ina zaidi ya vikundi 100 vya waasi vilivyoundwa na raia wa Kongo, na kila mara vikijisalimisha kwa serikali vinarejea tena porini baada ya kukosa vyakula na shughuli ambazo zitawasaulisha uasi.
Nam Mbelechi Msoshi huyo akiripoti kutoka Kinshasa. Kama tulivyoutaja hapo awali, uchaguzi wa Uganda utaandaliwa Januari 14 mwaka ujao. Elia Kitaraga kutoka Shinyanga anasema Uganda, fanyeni kampeni kwa amani, maana amani ni zaidi ya mali. Shukran sana. Daniel Maguso anasema korona isitumike kuwanyanyasa wapinzani nchini Uganda, lakini anasema anawatakia uchaguzi wa amani. Asante sana Rama Buda kutoka Saudia kwa kusikiliza matangazo ya Amka na BBC. Mwingine hapa ni Amir Ismaili anasema hii COVID-19 haikuanzia Uganda, kwa hivyo lazima wasiitumie kama kisingizio cha kuwanyanyasa wakati wa uchaguzi. Kumbuka matangazo haya vilevile katika mtandao wetu bbcswahili.com. Lakini sasa Omari Mkambara yuko tayari kabisa katika studio zetu Dar es Salaam na zile za spoti.
Namna moja kwa moja nianze kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa michezo ambayo ilipigwa usiku wa jana. FC Krasnodar waliweza kuwachapa walioshinda Wafaransa wa Lens kwa goli 1-0, lakini usiku wa Ulaya ulikuwa ni usiku wa Mfaransa Olivier Giroud ambaye aliwahakikishia Chelsea kusonga mbele baada ya kufunga goli 4 peke yake kwenye mechi dhidi ya Wahispania wa Sevilla. Katika dimba la Signal Iduna Park, shilingi ilisimama kwa sare ya goli 1-1 kati ya wenyeji Borussia Dortmund walikuwa nakipiga na Lazio. Club Brugge waliochapa Zenit St Petersburg kwa goli 3 bila majibu, wakati Ferencvaros kutoka kule Budapest wakilala nyumbani kwa kuchapa goli 3-0 na FC Barcelona. La Vinci Signora Juventus wao walishinda goli 3-0 dhidi ya Dynamo Kiev, huku nyota wa timu hiyo Cristiano Ronaldo akifunga goli 1 na kufikisha jumla ya magoli 750 ya kufunga akiwa na timu ya taifa pamoja na vilabu ambavyo amevichezea. Istanbul wao walichapwa nyumbani 3-4 na RB Leipzig kutoka kule Ujerumani, lakini pale Theatre of Dream ama machinjioni, Shetani Mwekundu United alikemewa vikali na PSG na kukubali kuchapwa goli 3-1. Na leo pia unaendelea michezo mingine ile ya usiku mdogo wa Ulaya ambako utachezwa mechi 24. Arsenal kama ilivyo Manchester United, unaweza kusema hao wanafanana, ni shamba la Bwana Heri, mbuzi wa Bwana Heri watakuwa dimbani kucheza na Rapid Vienna, wakati Spurs watashuka dimbani kwa kabili Laski. AC Milan watacheza na klabu ya Celtic. Na hapo jana michuano ya CECAFA kwa vijana chini ya miaka 20 ambayo ilipigwa nchini Tanzania ilimalizika rasmi kule Karatu Arusha, kwa timu ya Uganda The Cops kuibuka mabingwa wa michuano hiyo baada ya kuichapa Tanzania Ngorongoro Heroes kwa goli 4-1. Sudani Kusini pia wao walimaliza kwenye nafasi ya tatu Baada ya kuifunga Kenya kwa goli 2-1. Na baada ya kumalizika michuano hiyo, ina maana kwamba Uganda na Tanzania ndio timu pekee ambazo zimefuzu kushiriki michuano ya AFCON kwa miaka 20, kwa chini ya miaka 20 ambayo itafanyika mwakani huko Mauritania. Na timu zingine ambazo zimekwisha kufuzu mpaka sasa ni Gambia pamoja na Senegal ndio wamefuzu kushiriki michuano hiyo ya vijana chini ya miaka 20 itayopigwa mapema mwakani. Hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.
Unaendelea kusikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu asubuhi ya leo: kampeni za uchaguzi wa urais nchini Uganda za tatizo kutokana na janga la korona. Benki ya Dunia na viongozi wa majimbo mashariki mwa DRC wazindua mpango wa kufadhili miradi ili kuwasaidia waasi waliojisalimisha. Na leo ulimwengu waadhimisha siku ya kimataifa ya walemavu duniani. Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Roncliffe Odit. Sasa tugeukie makala ya leo ya biashara, ambapo mjini Kisumu nchini Kenya, baadhi ya wafanyabiashara na wakazi wameanzisha mradi utakaohakikisha wanapata maji safi katika mazingira safi ndani ya mitaa ya mabanda. Hilo linafanywaje? Huyu hapa mwanahabari wa BBC Biashara Jewel Kiriungi na taarifa hiyo.
Jiji la Kisumu lina idadi kubwa zaidi nchini ya wakazi wanaoishi kwenye mitaa ya mabanda kwa mujibu wa shirika la kitaifa linalohusika na idadi ya watu na maendeleo. Ongezeko la watu limeleta tatizo katika utoaji wa huduma ya usafi kwa muda mrefu.
Kwa ujumla machoni kidogo.
Tulikutana naye Lucy Ramadhan, mama wa watoto watano katika mtaa wa mabanda wa Nyalenda ili kufahamu jinsi hali ilivyo.
Hata machoni hazimaintainiwi vizuri.
Nipo mtaa wa USAID hapa jijini Kisumu. Punde tu unapowasili, uvundo mkali kutoka maji taka haya unakukaribisha. Wafanyabiashara wadogo wadogo wameathirika pakubwa. Hebu tuende tukazungumze na mmoja wao. Jane, habari ya leo?
Salama. Kitambo hiyo maji taka ilikuwa na tiririka. Wakati kama huo ningeweza kuuza kama 15,000, 16,000 kwa siku ama baada ya masaa.
Hali hii imekuathiri kivipi?
Wengi wanakuja, tunapoongea na hao wanasikia harufu ingine inatoka kule nyuma, wananiambia mamake, hii harufu inatoka wapi? Naambia ni ile maji ya taka. Kaniambia mamangu, pole, siwezi nikanunua samaki yako leo.
Karibu 70% ya nyumba jijini Kisumu hutegemea vyoo vilivyojengwa juu ya mashimo sahili, huku 5% ya watu wakienda haja kubwa katika maeneo yaliyo wazi. Takriban watu bilioni 4.2 kote duniani hukosa huduma salama za usafi wa mazingira kila siku. Dominic Wanjehia ni mjasiriamali ambaye aliona fursa. Kampuni yake ilibuni Merilu, njia mbadala na ya gharama ya chini ikilinganishwa na vyoo vya shimo.
So hii ina replace pit latrine. Unaenda choo hapo pande hii, hapo chini hakuna kuchimba, iko na tank hapo chini. Tank inaitwa hydrolysis. Yo mavi ina dissolve, inakuwa maji maji. Alafu kutoka huko inaenda kwa tank nyingine. Hapo iko na tank nyingine sita sasa. So kutoka hiyo tank inaenda kwa moja, inaenda kwa pili, kwa tatu, kwa nne, kwa tano, kwa sita. Ikitoka kwa ile ya sita imekaa hapo ndani karibu mwezi 3. Inatoka inaenda kwa pipe na inaenda kwa inaitwa French drain.
Na je, choo hiki kinagharimu fedha kiasi gani?
Hii itakuwa kama about 40,000.
Kenya chini ya mpango wa sita wa malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs, imejitolea kuafikia upatikanaji wa mazingira safi na ya kutosha kwa watu wote na kumaliza shughuli za kuenda choo katika maeneo wazi ifikapo mwaka wa 2030. Ni 16% tu ya wakazi wa jiji la Kisumu ambao wanapata huduma za mfumo rasmi wa maji taka.
Jewel Kiriungi huyo na taarifa hiyo maridhawa kabisa kutoka Kisumu. Mamia ya watu wenye ulemavu wanakutana hii leo wilayani Kongwa mkoani Dodoma nchini Tanzania kwa lengo la kujadili changamoto zinazowakabili pamoja na utatuzi wake. Baadhi ya washiriki wa kongamano hilo la siku ya kimataifa ya watu walemavu wanasema miongoni mwa changamoto wanazokabiliana nazo ni pamoja na kubaguliwa, kutengwa na kuto kushirikishwa katika vyombo vya maamuzi. Mwandishi wetu Abubakar Famau kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Ni kongamano la watu wenye ulemavu kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania lenye lengo la kujadili baadhi ya mambo ambayo wanahisi yanawakwaza katika maisha yao ya kila siku. Jonas Lubago ni katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu nchini Tanzania. Anasema hii ni siku muhimu kwao kwa sababu inashirikisha wadau mbalimbali ikiwemo ofisi ya waziri mkuu pamoja na halmashauri zote nchini.
Hii ni siku ambayo sisi kama watu wenye ulemavu huitumia kuzibainisha changamoto mbalimbali tulizonazo kama jamii ya watu wenye ulemavu na kuwaelezea wadau mbalimbali ikiwemo serikali jinsi ya kuzitatua. Ziko changamoto nyingi zikiwemo za kubaguliwa, zikiwemo za miundombinu isiyofikika, kukosa huduma, kutengwa na kutoshirikishwa katika vyombo mbalimbali vya maamuzi ili sauti zetu ziweze kusikika.
Naye Pauleta Leso ambaye ni mlemavu anayeshiriki katika kongamano hilo anaelezea baadhi ya changamoto wanazokumbana nazo watu wenye ulemavu.
Changamoto zinazotukabili watu wenye ulemavu ni changamoto nyingi sana, kama vile elimu. Elimu inakuwa ni ngumu kwetu kwa sababu jamii ilikuwa haijatukubali kwamba itupatie elimu. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji si watu ni wakufichwa ndani, hatutakiwi kupata elimu, lakini kumbe walikuwa hawakujua hilo. Tukirudi kwenye changamoto nyingine ya pili, kwenye swala la afya, matibabu, walemavu wengi tunapata huduma hafifu, wengi hatuna bima za afya. Changamoto zingine za usafiri, unapotaka kusafiri unakutana na gari, labda unaenda kutaka kupanda haisi au daladala, unakuta dereva akifika pale sehemu akikuta kuna walemavu wawili watatu wasimame, anapita anaenda mbele, alafu kuna wengine wanafuata hiyo gari wanaenda kupanda. Kwa hiyo tuna changamoto kama hizo.
Mbali na changamoto hizo, baadhi ya washiriki pia walipata fursa ya kutoa mapendekezo yao. Mafanikio Hussein ni mmoja wao.
Tungeomba serikali ingejitahidi kuwa karibu na watu wenye ulemavu kujua changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili. Fursa nyingi sana zinatokea kwa watu ambao labda wanaweza kuwa hapo mjini. Kwa mfano, inaweza ikawa imetokea labda yani kuhamasisha kuhusu labda mikopo, yani ungeweka utaratibu mzuri.
Miongoni mwa jitihada zinazofanyika nchini Tanzania kuwasaidia walemavu ni pamoja na serikali kupitia halmashauri mbalimbali kutoa asilimia ya fedha kwa makundi ya watu wenye ulemavu kama njia ya kuwainua kimapato. Hata hivyo, baadhi ya walengwa wanasema upatikanaji wa fedha hizo umegubikwa na urasimu mkubwa, huku wengine wakiwa hawana taarifa za kuwepo kwa fedha hizo. Abubakar Famau, BBC.
Siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu kama ulivyosikia huadhimishwa kila tarehe 3 ya Disemba ili kukuza ushiriki kamili na sawa wa watu wenye ulemavu na kuchukua hatua kwa kuwajumuisha watu hao katika nyanja zote za jamii na maendeleo. Mwaka huu siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu inaadhimishwa kwa kushirikiana na kikao cha 13 cha mkutano wa nchi wanachama wenye mkataba wa haki za watu wenye ulemavu, kauli mbiu ikiwa kujenga msingi bora kuelekea ulimwengu unaojumuisha walemavu, kupatikana na kudumisha ulimwengu huo baada ya janga la COVID-19. Hilo litaafikiwa vipi? Ili kupata jibu tunaungana naye Teresia Mumbi kutoka Kenya, anaishi na ulemavu wa ngozi, na pia tunaye Ignatius Ogeto ama DJ Euphoric ambaye licha ya kuwa katika kiti cha magurudumu yeye ni DJ shupavu nchini Kenya na yeye ndiye DJ rasmi wa Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya. Karibu sana, tuanze na wewe DJ Euphoric. Siku hii ya leo inamaanisha nini kwako?
Siku ya leo manze ni siku muhimu sana kwangu kwa sababu ni ile siku at least imetengwa ku celebrate watu wenye ulemavu. So siku ya leo kwangu ni siku ya muhimu sana.
Bila shaka. Teresia Mumbi, kwako wewe unahisi changamoto kubwa inayowakabili watu walemavu ni gani mwaka huu 2020?
Changamoto ya ambayo ni kubwa zaidi huu mwaka wa 2020 ni kwamba kuishi na ulemavu katika hii pandemic ya corona imekuwa ngumu sana, haswa kwa sisi tunaoishi na ulemavu wa ngozi, kwa sababu kuna wakati mwingine unaenda mahali unaambiwa utumie viyeyuzi ili kutakasa mikono yako, na inakuwa vigumu kwa sababu vile viyeyuzi na miili yetu saa ingine haielewani. Unapata the sanitizer sometimes inakuwa very harsh on our skin, eh? Unapata ukitumia kile kiyeyuzi mikono yako inabaki imekatika katika na kukauka, inakuwa ngumu pia.
Bila shaka ni hali ngumu kweli. DJ Euphoric, wewe wakati huu wa janga la corona unahisi walemavu wamesahaulika katika mipango ambayo inawekwa na serikali na mashirika mbalimbali?
Naweza sema kidogo ndio tumesahaulika, kwa sababu kuna hiyo awareness bado haijafanywa na mashirika at least kuonyesha ambavyo watu ambao wanaishi na ulemavu kama watu wanatumia wheelchair, watu wanatumia crutches, kama kupanda gari, ile kushika, kusanitize. So kuna bado mashirika hawajaangalia sana hilo swala ambalo linaweza saidia mlemavu pia asipate hizo virusi vya corona. So kuna mahali fulani hawajafanya ambayo ni ile sehemu ambayo ina kutuweka mbali kwa tusipate na hizo virusi, kwa sababu mikono zetu ndio tunatumia kufanya kila kitu.
Bila shaka. Naam.
Kuna mtu anaweza panda gari bila kushika chuma yote, but sisi lazima tushike mahali tupate hiyo support ndio tuingie kama kwa matatu, lift, vitu kama hizo.
DJ Euphoric, wacha nisalie kwako. Licha ya kwamba wewe uko katika kiti cha magurudumu na naelewa kwamba ulijipata katika hali hii wakati ukiwa na takriban miaka 16 hivi 17. Mpaka sasa wewe umepata ufanisi mkubwa nchini Kenya. Wewe ni miongoni mwa ma DJ wanaosikika sana, mpaka wewe ndiye DJ rasmi wa Ikulu ya Rais. Sasa mtu anajiuliza ni kitu gani ambacho kimekupatia motisha katika maisha mpaka kufikia ufanisi huu mkubwa licha ya kwamba wewe ni mlemavu?
Kitu kinanipatia motisha ni ile mimi ningependa sana, kwa sababu wakati nianza kutumia kiti cha magurudumu nilikuwa nafikiria ni mimi peke yangu. Wakati nilianza sasa kukutana na wenzangu ambao wako na hali kama hii, lakini naweza sema ilikuwa mbaya zaidi, so ilinipatia motisha like mimi mwenyewe nakaa niko sawa kushinda huyu mwenzangu. So ni nini naweza fanya pia kuelimisha ama kufanya mtu mwingine asijifeel haezi kwa sababu ako na ulemavu. So kuna kitu moja mi kitu inanifanya kila siku nifike kule nafika ni ile say nitaiongea kwa Kizungu inasema I want someone to look at me and say because of you siku lose hope. So that inanimake every day niamke nitoke huko nje ni inspire someone, ni make sure msee hajakaa kwa ile comfort zone yake, kwa sababu mimi ni mlemavu nitakaa nyumbani niletewe.
Bila shaka.
Hapana, hata mimi ni mlemavu na natumia wheelchair, lakini nafanya kila kitu, naendesha gari, nafanya kila kitu yenye mtu mwingine anaweza fanya. So hiyo kubadilisha akili ama hisia za mtu huko nje ndio zinanifanya mimi kila siku nikuwe na ufanisi, kwa sababu kila siku vile najituma, kuna mtu mahali anaona unajituma na kuna mtu atakaa mshikane, then make everything possible.
Bila shaka, bila shaka. Hiyo Naam. Asante sana Euphoric. Wacha nimuulize Teresia Mumbi, nini kinapaswa kufanywa zaidi ili kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanafurahia maisha?
Kitu ya kwanza tufanye ile kitu kwa Kiingereza tunaitwa sensitization. I think kwa Kiswahili ni uhamasisho, kitu kama hiyo.
Bila shaka.
Watu wajue kwamba katika jamii yetu kuna walemavu and we are here to stay, eh? We are part of the society. Baada ya uhamasisho watukubali na kutuembrace. And then watusaidie vile tutaweza, not necessarily kutuhurumia, lakini watushike mkono katika juhudi za kila siku za at least hata sisi tujijenge kimaisha.
Naam.
Hatuhitaji ile huruma, lakini tunahitaji kushikwa.
Lakini mnahitaji kuhakikisha kwamba mnapewa nafasi ya kujijenga kimaisha.
Exactly.
Asante sana.
Exactly, like so.
Asante sana Teresia Mumbi, shukran sana vile vile DJ Euphoric. Asanteni sana kwa muda wenu na asante kwa kuweza kuwa na sisi asubuhi ya leo. Sasa nimalizie kwa kutumia msemo wa Martina Navratilova, mchezaji bora zaidi wa tenisi kutoka Marekani, aliyesema ulemavu ni swala la mtizamo tu. Ikiwa unaweza kufanya jambo moja tu vizuri, utapata mtu anayekuhitaji. Msimamizi wa matangazo haya amekuwa Caro Robi. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha matangazo ya leo, mimi naitwa Roncliffe Odit na hii ni BBC.